Naongelea kumbe sisi tuna wapinzani, na watu wengine walinielewa, wengine hakunielewa. Lakini kwa maandiko haya nikiyatoa, usipoelewa basi wewe mpaka Yesu anarudi utakaa uelewe, kwa sababu nataka shetani ajieleze mwenyewe kwamba huwa anafanya nini kwako. Nataka shetani ajieleze mwenyewe, mimi sifafanui, ajieleze mwenyewe. Na uzuri tutatumia Biblia mbili. Nataka ajieleze yeye, ajivue nguo mwenyewe, atembee pasipo boxer, kwa sababu ni wa kiume au ni wa kike, mimi sijui. Nataka ajieleze mwenyewe na watumishi wake. Kuna bwana mmoja jina lake anaitwa Isaya. Bwana huyu Isaya alikuwa nabii, lakini nabii huyu alikuwa wa design yake. Yaani yeye bwana huyu alikuwa ni nabii, anatabiri mambo ya Mungu alafu anaongea uongo. Wanasema sasa mbona tupoteza? Ndio maana unaona wakati anatabiri alimwomba siku moja Mungu akamwambia hivi, Mungu ninaomba unisaidie. Ndio maana anasema ole wangu mimi Isaya, midomo yangu imenena uongo mwingi. Mungu akachukua kaa la moto akapitisha kwenye mdomo, akachoma mdomo, akapitisha kwenye mdomo. Maana yake Roho Mtakatifu akatengeneza kinywa cha nabii Isaya. Ndio maana unaona Watanzania kuku akiwa anakula mayai, wanachukua na wenyewe moto wanachoma mdomo hadi mayai, wamekopi kwa Isaya. Jamani, naeleweka kweli? Sasa bwana huyu katika kitabu cha Isaya 20 nao mstari ule wa pili wa tatu, nabii Isaya amekutana na majanga mengi. Siku moja aliambiwa na Mungu, akaambiwa hivi, kwa sababu mimi nimekupa jukumu wewe uambie watu wangu, peleke message, kwa sababu huyu ni nabii, mpeleka ujumbe. Unajua watu wengi hawajui nabii, maana ya nabii ni nini? Yaani wanachanganya nabii na waganga wa kienyeji. Kuna watu wako hapa South Africa, yaani yeye ili akutolee yeye unabii lazima wewe umshangilie sana na upige magoti mbele yake, hata we babu ndio anaanza kutabiria. Hawezi kutabiria ukiwa umesimama. Na mwingine unamsikia anasema kabisa, ngoja leo, ngoja tutatabiri leo, ngoja nitabiri. Yaani ni yeye kwa kutaka yeye. Biblia inakataa, huyo sio nabii. Ukimrudia huyo kijana mdogo huyu nani huyu Yeremia moja tu pale ukamaliza hapa, Yeremia 1:4 nasoma kichwani. Ya nabii Yeremia alikuwa ni nabii wa mataifa yote kuliko nabii yoyote, lakini na unabii wake akiwa mtu mkubwa sana. Unisikilize vizuri. Nabii Yeremia alikuwa nabii wa mataifa. Deliverance ya nabii Yeremia haikufanyiwa na mtu. Mungu alimtengeneza, alimfanyia deliverance kuanzia akiwa tumboni, akamfanya akawa nabii wa mataifa yote, lakini hakutabiria mtu kwa kutaka yeye. Lazima mpaka Mungu alisema nitakutuma kwa kila nitakaye mimi. Nikisema nenda kwa John, nenda. Nenda kwa Lucy, nenda. Nenda kwa Abdalla, nenda. Hakutabiri hivi kwa kutaka yeye kama hawa manabii. Nabii hawezi kutabiria kwa kumshangilia, kwa sababu anakuwa anatabiri kwa kujikinai kwake. Lazima neno la Bwana lije kwake ndo aliseme, sio yeye, kwa sababu yeye sio Bwana. Msemaji wa serikali anaposema maana yake ndio Samia amesema. Haongei yeye maneno yake, akiongea maneno yake anafukuzwa na Samia, kwa sababu anakuwa anasema maneno ya serikali. Ndio maana akimaliza hotuba tayari wapinzani wanaanza kusema rais ametusema hivi. Hawasemi msemaji, wanasema rais.
Ndio maana unaposema man profete, maana yake ni msemaji, sio yeye analetewa ujumbe na Mungu, anatoa ujumbe aliyotuma. Ndio maana Yeremia anamwambia, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa, nitakutuma kwa kila nitakaye, mimi utaenda. Ndio maana unaona nabii Isaya 20:3, unamwona Mungu wakati wana wa Israeli wanamkosea, Mungu anamwambia Isaya, sasa kwa sababu nyinyi mmeshindwa kupeleka ujumbe kwangu, sasa jukumu lako Isaya, utatembea uchi miaka mitatu. Uchi miaka mitatu. Na uchi huo sasa ni wa mnyama kabisa, uonekane mtaani, unapita soko kuu pale, unapita kwa mlombo pale, kwenye mbuzi pale, watu wanajaaga pale, alafu huku chini pekua. Nabii wa Mungu. Nabii hao wataweza, wanajikirimu. Wataweza manabii wanajikirimu hao? Wanaweka dawa kichwani hao manabii, wataweza hiyo? Utembee mtikaseti hapo. Nabii hao wataweza? Kuyaweza ni ngumu sana. Wanasema tu hao ni manabii, ni ngumu mno. Maana yake uchi wa mnyama miaka hii, usiku na mchana anatembea uchi mtu. Akifika soko kuu pale watu hilo hilo. Message ya Mungu amemwambia fanye hivi, lakini kupitia uchi huu mimi nitafikisha ujumbe kwa watu wangu. Baada ya hapo wakimsomea Isaya anawaambia, mnavyoniona nikiwa uchi hivi, unaona sina chochote, hata miguuni pekua, na yeye kwa Mungu mko hivyo hivyo. Wanasema kumbe na sisi tuko hivyo hivyo, wanakimbia wanaenda kutubu. Wewe utaweza? Manabii. Sasa watu kwamba hizi huduma tano zote zipo mpaka leo, lakini sasa zimeingiliwa na wasanii. Yaani maana yake mtu anakutabiria kaburi la baba yako, hayo sio majukumu ya rohoni, hiyo kunitishia. Sasa huyu bwana Isaya akatabiri kitu kimoja cha ajabu, akaona ujio wake Yesu Kristo. Isaya hajui Roho Mtakatifu, hajawahi kunena kwa lugha hata siku hii. Watu wananishangaa, ni kweli. Walipokuwa wakitaka kufanya jambo la kiungu, Roho alikaa juu yao tu, hakukaa ndani. Ila sasa Yesu anatupa bonus sisi, anatuambia Roho atakaa ndani yenu. Yaani unatembea, unalala naye, unaamka naye, unaye ndani yako, unafeli mambo ya kiroho ukiwa ndani na Roho wa Mungu. Ayubu hajui kunena kwa lugha, hajaongozwa na Roho, lilikuwa ni mtu tu la Mungu liliokaa kwenye nchi ya Usi, ni mtu la zamani sana, na kitabu chake tungekipeleka kiwe kitabu cha Mwanzo, kwa sababu Ayubu ni mkubwa kuliko hata Ibrahimu. Ni jamaa linashinda, halina usaidizi wa Roho Mtakatifu, halina damu ya Yesu, unaona, halijui kutumia jina la Yesu, linashinda vita dhidi ya shetani. Shetani anapiga mapigo yake mpaka anachoka, jamaa linatoboa. Sisi tuna Roho Mtakatifu, tuna Mungu, tuna Mwana, alafu tuna damu ya Yesu, tuna neno la Mungu, Roho anatuongoza, Roho anatufundisha, tunafeli. Isaya anasema hivi, hizi zama yeye angeziishi, alikuwa anazitamani, anazichungulia. Anapotabiri kuhusu 53, nipe Isaya 53:3 mpaka 4. Biblia mbona kitabu kitamu hivi? Kitamu, kitamu, kitamu kweli. Isaya anaziona Musa na ubabe wake, hizi siku zetu za Roho Mtakatifu walizichungulia. Musa anatabiri damu ya Yesu Kristo inavyoweza kuwalinda watu wasizurike, lakini yeye hajawahi kuitumia damu ya Yesu.
Mpaka mwishoni akasema miongoni mwetu sisi wa Israeli atatokea nabii mkubwa kuliko mimi. Anamtabiri Yesu, anaamrishwa sema hivi, lakini haelewi. Anasema mimi ningetamani yaani na mimi nimuone huyo Yesu kama mkubwa kuliko mimi. Lakini kanisa linaloishi kwenye zama hizi liko hoi tabani. Tunashinda na shetani sisi, wa kushinda na shetani sisi, wa kuteswa na shetani sisi. Kipindi hiki kweli unapeleka ng'ombe kwenye ukombozi, unapeleka hela kwenye ukombozi, yaani unatoa analog, unaweka digital. Tumeacha typewriter, sasa hivi tuna laptop. Bado naangalia my typewriter uyalete huku tena. Neno agano bora maana yake limekuja, maana yake latest vitu. Unaangalia typewriter kwa sababu ituma iliandika barua ya uchumba wa babu yako na wewe unataka kuileta mpaka leo. Sasa watu wana laptop. Zamani tulikuwa tukitaka kupiga nini simu, unaweka booking mwezi mzima kwa Mkandawile kwamba tarehe 28 nitapiga simu, ndio unaweka kwenye booking. Mkandawile bwana mmoja wa posta amekaa. Kwa hiyo siku yenyewe unafika ndio linakorogwa, unatafutwa. Sisi ambao tulikuwa tunaenda kwa wazungu walikuwa na radio call, na yenyewe utatafuta wa radio call mwenzako, alo over Mwanza over. Leo hii watu wanatembea wanapapasa simu, kila kitu kipo hapo, bado unataka kuleta Mkandawile wakati huu hivi gorofani kunakuwa zipo. Nipe sasa 53:3 Isaya. Msikilize vizuri, nataka leo sasa unisikilize vizuri.
Isaya 53 mstari wa 3.
53 tu nao tatu na
Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao.
na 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 na
Alidharauliwa wala hakuhesabiwa kuwa kitu.
na. Endelea tu mpaka nikwambie stop.
Mstari wa 4.
Na
Hakika ameyachukua masikitiko yetu,
hakika ameyachukua masikitiko yetu,
amejitwika huzuni zetu.
amejitwisha huzuni sio zake, zako. Masikitiko yaani yote ulionayo, yaani yeye anajitwisha. Kacha huzuni zote za kwako amejitwisha yeye. Ehe.
Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa,
Tulimzania kwamba amepigwa na
amepigwa na Mungu na kuteswa.
amepigwa na Mungu na kuteswa.
Mstari wa 5.
Na
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
alijeruhiwa kwa makosa yetu sisi. Endelea mama, mbona unastaki?
alichubuliwa kwa maovu yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu.
Alifanya nini? Alichubuliwa kwa maovu yetu.
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Na kwa kupigwa kwake yeye sisi tumepona. Usome Biblia sasa, Good News Bible, habari njema. Huo mstari nataka tu tuchambue mistari tu miwili tu, maana naweza nikachambua mistari mengi tukatoka tu hapa nikauliza tumejifunza mistari mingapi? Sasa sijui, nimesahau, sijui ilikuwa si kwa kitabu gani? Cha Roma ni 10. Yaani mtu sio ufahari, nataka nini uelewe. Twende nikusikie sasa.
Mstari wa 3, Isaya 53.
Hiyo ni kitabu cha habari njema, Biblia inasemaje? Msikilize vizuri.
Alidharauliwa na kukataliwa na watu,
Alizalauliwa na kukataliwa na watu.
alikuwa mtu wa uchungu na huzuni,
Alikuwa mtu wa uchungu na huzuni.
alikuwa kama mtu kinyaa kwa watu.
Alikuwa kama mtu kinyaa, kama mbwa akifa pale akigongwa na gari, yaani hivi akigongwa alafu ikipita siku moja ya pili, yaani ukitaka kupita unafanya uso hivi. Sasa Biblia NIV nasema hivi, alikuwa kinyaa, ukipita karibu nao unakwepesha uso.
Yaani hivi mzoga huko huko wewe unafanya hivi.
Alidharauliwa na tukamwona si kitu.
Alizalauliwa na tukamwona si kitu.
Mstari wa 4.
Haraka haraka mama.
Hata hivyo alivumilia majonzi yetu
Hata hivyo alivumilia majonzi yetu sisi, yote hiyo kwa sababu ya majonzi yako wewe na mimi.
na kubeba huzuni zetu.
Na kubeba huzuni zetu sisi. Na
Sisi tulifikiri amepata adhabu,
sisi kwa akili zetu ndogo tulifikiri amepata adhabu,
amepigwa na Mungu na kuteswa.
tukajua yote anapitia yeye, anapigwa na Mungu na kuteswa.
Mstari wa 5.
Na
Lakini alijeruhiwa kwa sababu ya dhambi zetu,
alijeruhiwa kwa sababu ya dhambi zetu,
aliumizwa kwa sababu ya maovu yetu.
aliumizwa kwa sababu ya maovu yetu.
Kwa kuadhibiwa kwake sisi tumepata uhai,
Kwa kuadhibiwa kwake sisi tumepata uhai,
kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Haya, tulia sasa. Huyo ni Nabii Isaya. Nabii Isaya hamjui Yesu, anamjua kupitia maono, anaoneshwa na Mungu Yesu. Yaani hivi anaoneshwa Isaya agano jipya, agano bora. Yaani sifa hizi zote anazitoa ni sifa za mjumbe, za balozi wa agano jipya, mwakilishi wa mbinguni duniani. Isaya anamuona Yesu, lakini hajui kwamba yeye anaongea, Roho wa Mungu anamfunulia, anamwambia yote haya anaongea katika Roho, anaongea alifanya, anamuelezea Yesu, lakini hajawahi kumuona. Hizi sifa zote ziko ndani ya Yesu. Leo hii mtu anataka kupindisha wewe umwamini yeye eti ili upone. Wakati Isaya miaka mingi, tunaongelea miaka maelfu ya miaka. Leo hii tunamuona Bwana Isaya anaelezea sifa zilizo ndani ya Yesu. Alizalauliwa na mtu na watu, mtu wa huzuni nyingi. Kwa nini huzuni? Yesu watu wanachanganya, alibeba huzuni, yaani alibeba mahuzuni yote. Ni aibu sana Mkristo kuwa na huzuni. Yaani leo hii wewe Mkristo, yaani kuwa na rejection spirit, roho ya kukataliwa, ni kutokuelewa tu sisi kwamba hivyo vyote tayari vimeshalipiwa. Leo hii mimi nimecheka sana dunia nikisikia watu wanataka kuaminisha watu, ukiwaamini mtu eti wewe unafanikiwa. Hapana. Mtumishi yoyote ana wajibu wa kufanya. Kuna vitu Mungu ameweka, tukiwaheshimu watumishi kuna heshima Mungu anafurahia na kuna vitu anafanya. Lakini kuna vitu mfano vya ukombozi, mfano vya kuwavusha watu kwenda mbinguni. Watumishi hawa wamewekewa wajibu wa kufanya nini? Wawafanye watakatifu watu wa Mungu wawe wanafunzi wamjue Yesu, sio wao waabudiwe. Ndio maana kwenye 4 pale 11 pale Efeso, Biblia inasema ziko huduma tano. Hizi huduma tano kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo, ili mwili wa Kristo ujengwe na kazi ya huduma itendeke. Sio kwa ajili ya huduma hizi, hazijawekwa ili ziabudiwe, ila ziwafundishe watu topic ili wawe wanajua wamwabudu nani. Sisi tunawaelekeza watu wamjue Yesu, wamwabudu, kwa sababu Yesu ndiyo njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba mpaka afike kwa Yesu ndio aende kwa Baba. Akija kwangu alafu kwenda kwa Baba, ukiwaaminisha watu hivyo, maana yake umewapoteza. Sio kwa sababu Yesu yuko ndani yangu ndio uniamini mimi. Mbona ibada ya sanamu sasa?
Sasa ukimwabudu mtu alafu afe, si unaenda kwenye kaburi? Ndio maana wana wa Israeli walipokuwa wakimwamini sana Musa, Mungu alichoona haya majamaa watakuwa wanafanya hija. Musa wakati amekufa, hiyo mwili wake ulichukuliwa na malaika ukazikwa mlimani. Hawajui mpaka leo palipozikwa. Wangekuwa wanajua, wangekuwa wanaenda watu kwenda kuabudu. Ibada za wafu zingefanyika kwenye kaburi. Mungu akasema, okay, mnajidai nyinyi mnafanya hivi, ngoja niwakomeshe. Akachukua mwili wa Musa, mpaka leo hawajui alizikiwa wapi. Akaona Osama bin Laden na yeye akifa watafanya hija. Wametoka Madina, wametenda Maka, watapeleka na kwa Osama bin Laden. Akaona alizikiwe kwenye bahari. Utajua wapi bahari wapi alizikiwa. Unabaki kulia tu, jamani jamani jamani, walai walai, lakini hujui popote alipozikiwa. Sasa nisikilize vizuri. Nilikuwa ninaongelea hivi, Mkristo sio mtu wa kawaida. Mtu aliyeokoka sio mtu wa kawaida. Ndio maana mimi nawaangaliaga watu wananichukulia tu kawaida kawaida. Mimi sio mtu wa kawaida. Wewe kama unataka kujua mimi sio mtu wa kawaida, wewe uwe muasi alafu nijaribu. Aise, utatoboka toboka. Sisi sio watu wa kawaida. Tunakuwa watu wa kawaida kwa sababu hatujijui sisi ni wakina nani. Hatujijui sisi ni wakina nani. Sisi tumekombolewa. Unaposikia kukombolewa, tumekombolewa kwa damu ya thamani. Sisi hapa tunapotuona wote sisi, labda kama wewe ndugu yangu hujaokoka, ndio baadaye nitakupa nafasi ya kuokoka. Sisi tumekombolewa kwa damu ya thamani. Maana yake wewe ndani yako kuonewa hivi kwa sababu wewe hujui. Kwanza mtu wa Mungu kabisa, ukikaa kwa Mungu vizuri, haya magonjwa ni historia. Kwa sababu huyo Yesu kwa kupigwa kwake tu, yaani kwa kupigwa kwake ndiyo maana uzima upo kwetu. Tunapokuombea sisi hatukusomei kisomo. Isaya anamtabiri Yesu, amebeba mambo yote. Watu walimuona kama kinyama, watu walimuona, lakini kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Maana yake alibeba huzuni zetu zote. Huyo ni Yesu. Lakini sasa kanisa alijui kwamba linapingwa. Sasa linakuja kwenye hii B, usikize vizuri. Upinzani huu ni mpinzani mkubwa mno. Usipokuwa makini, usipoelewa neno la Mungu, usipojua vizuri, maana yake unaweza ukafa kabisa masikini. Mkristo aliyeokoka leo hii anasumbuliwa na umasikini. Yesu hakuwa masikini, nakataa. Yesu alibeba umasikini wako ili wewe uwe tajiri. Alifanyika, sio alikuwa, alifanyika masikini. Lengo la kufanyika hivyo ili wewe mfuasi wake uwe tajiri. Yaani alibeba ni umasikini lote.
Amen.
Leo hii wewe ukiwa masikini ni kwa sababu ya gorofani kuna shida, frequencies zinaingiliana za Tigo, za Halotel na za Vodacom. Yaani sisi hivi unavyotuona ni watu wasiojitambua, lakini ukimjua Mungu nakwambia hivi, haitakiwi tuone vitu vingine ndani mle, yaani ambavyo viko kinyume na Mungu, kwa sababu Yesu amemaliza, alisema imekwisha.
Amen.
Imekwisha. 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 Maana yake kwa nini tunaviona vile vitu vinarudia? Kwa sababu tunashindwa vita. Vita zinaogopa. Kwanza unaogopa shetani. Shetani kwa mtu wa Mungu ni kitu kidogo sana.
Jana kuna mama mmoja aliniambia, mtumishi, nataka niombee, uniombee kwa sababu ninajiona kila saa niko pale madhabahuni ninatabiri. Kuna madhabahu alienda. Nikamwambia wewe unatabiri nini? Njoo. Kuja kumgusa hivi, kumbe nabii anatumia macho ya mtu huyo mtu. Yaani alimuona akampenda, akamsema, akamfanya akatapu. Sasa mtu Kiingereza kutapu si mtu haelewi. Unatapu nini mbele ya mtu? Kumbe amechukua nyota anaitumia. Sasa yeye anajua mimi huduma yangu ni kubwa, kumbe anatumika. Kuja kumgusa nabii akaniambia huyo nabii kwamba mimi nitakupoteza. Mimi kweli nabii anaweza kunipoteza? Nabii kabisa mimi anipoteze. Anipoteza mimi nabii. Yuko wapi huyo nabii wa kunipoteza? Kwa maombi gani atakaomba? Ataomba kwa jina gani la kunipoteza mimi? Wakati mimi nina jina lipitalo majina yote. Jina lake Yesu. Unanipoteza kwa jina gani? Sasa ni sisi watu wa Mungu hatujijui kwamba tuko vitani. Nataka niwahakikishie hivi, mali zote hizi unazoziona ni mali za Mungu, lakini ambazo zimeng'ang'aniwa na Ibilisi. Shetani hakuumba madini. Shetani hakuumba utajiri huu unaonekana vivutio vyote, lakini anajivuna yeye eti lazima sisi tumwabudu alafu ndo atupe. Ona, tusimwabudu Yesu. Tukimwabudu Yesu hatupi. Tukienda kumwabudu yeye, kumsujudia, ndiyo anatupa. Anajieleza vizuri. Sasa ushike Biblia vizuri, fungua Biblia yako vizuri, uone shetani anavyotunyanyasa. Nipe Mama Nego 4, Luka 4 kuanzia mstari ule wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano na wa sita. Utasoma Biblia mbili ili tujifunze vizuri. Hapo usipoelewa sasa unyanyasaji huu, yaani mimi nimeona vitu vigumu sana. Kuna kijana mmoja, kijana nilimwombea zamani sana, lakini ananiambia natafuta namba yako, yaani namba kwenye simu miaka hii mitano haionekani. Juzi anaikuta namba iko Mjutu, anasema nimetoka Uingereza na kutafuta, sionagi namba yako. Hata mtu akinirushia, yaani nataka baadaye nikupigie niweke vocha, inajidiliti. Simu inadilitiki jina langu tu. Sasa jana ananipigia simu ananiambia, bwana, ni ajabu, nimeshangaa nimepata. Sasa shetani huyu, sisi tunafanya masihala mengi mno. Ndio maana unaweza kukuta Wakristo hawamjui Mungu wao, bali wanajua watumishi wao. Papa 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 papa. Wachungaji hawataki kuitwa wachungaji, manabii hawataki kuitwa manabii, wanaitwa papa. Papa Wemba sijui si ndio nini. Sasa haya yote kwa sababu kanisa halijui, niseme hivi, mateso yote unaoteseka wewe, Mungu hayupo hapo. Iwe kazi huna, Mungu hahusiki. Ni wewe umeonewa. Udhulumiwe ni wewe, yani umeonewa na shetani. Sijui uolewi, unataka kuolewa, lakini na watu wanasema sisi hatutaki kukuoa. Nataka wewe bwana, mimi na mke. Wanakuja watu waliooa tu, wanataka kuzalisha, yani wewe yaya. Anayeyafanyaga hivyo anaitwa Ibilisi, shetani. Isaya alitabiri sifa zilizo ndani ya Yesu. Anabeba huzuni za watu Yesu, anabeba masikitiko ya watu Yesu, anabeba ile aibu, ile roho kukataliwa, anazibeba Yesu.
Anabeba kwa niaba, yani anabeba yeye. Yeye ndo anabeba uchafu huo. Leo hii mimi napoona maana yake anafanya jambo haliendelei, maana yake huo ni upinzani wa shetani. Ndio maana kuna watu wengi wajinga sana kanisani. Ndio mimi mtumishi, mbona maombi sasa nimeomba sana, nimefunga sana, sasa mimi ndio naachia. Wewe unachekesha, unajichekesha mwenyewe. Hii ni vita. Swala la kuabudu ni swala kubwa mno. Ukisikia neno kusujudu ni kitu kikubwa sana. Ukimwona mtumishi yoyote anapenda kusujudiwa, huyo ana elementi za shetani.